Hey, what's up, everybody? How are you there? How have you been? James here, of course, catching you from Jamlas TV. Welcome, where we sharpen our minds, where we get to understand some things. Yes. So, my friend, you are there. You're just thinking of having a change in your life. Unataka maisha yako ibadilike. Unataka kuanza kuona mabadiliko kwa maisha yako. Yeah, this one. These are the things you should focus on them. In order for a change to come in your life, you must change. Sijui kama unanielewa. Ili mabadiliko yaonekane kwako ama uanze kuona mabadiliko kwa maisha yako, lazima kwanza wewe mwenyewe ubadilike, au kuna mambo unafaa uyabadilishe mwanzo, ndiyo mabadiliko ikakuingie ama ikaanze kuonekana ndani yako. Mambo kama yapi? You just need to have a change. Like you are tired with this one situation, like you are tired of brokenness, you are tired of poverty, you are tired of everything. That state you are tired of. Before you see another change in your life, you must yourself admit the change. You must be the change. You must change. You must change some strategies, some formulas, some lifestyle, some interactions, and then now you can expect a change in your life. Because so many people, so many of us, we are expecting changes in our life. Like uko na marafiki, uko na fellow brothers, fellow sisters, fellow friends, like fellow Kenyans, and they have changed their life. But for you, you are still on the same race, same place, same situation. Maybe ukiangalia at the back, the friends you had in 2020, and maybe things went like ukajipata mko pamoja, maybe ulivacate tao, maybe ulichange area of residency. So wao kule ukiwaangalia maisha yao ishabadilika, lakini maisha yako ni yale yale ya mwanzo. Kwa hiyo umekuwa ukijaribu kuona kama unaweza pata mabadiliko au you can see a change in your life, but there is no any change that is happening. So do you know what? This is something you should listen and you should hear. I'm talking about change. Changing some situations, changing your lifestyle, changing your circles, changing some strategies to make sure all works for a change. To start seeing something like a change happening in your life. Number one, structure. Wewe ukikaa hivi, unaendanga kazi, yes, you always, what do you usually look for? Maybe umekuwa masikini ama umekuwa broke ama umekuwa unatafuta pesa, but ushajiuliza what are you looking for? Kama chenye umekuwa ukichase is money, can you try to change this one? Unaweza jaribu kubadilisha hii uone kama hii ndo imekuwa tatizo, because what we are changing, we are chasing matters a lot in the change. Ama ili change ifanyike ama ionekane kwako, kile unafuata ama unachokitafuta matters a lot. May it be the mistake is happening because you have tried, you have worked hard, you have worked sleepless nights and sleep, and like you have overworked yourself, but nothing is working, nothing is changing. Maybe some circles always repeat themselves. Unajipata umeinuka, umefika level fulani, mambo imecollapse, maybe umepata job, umepiga hustle, ikifika mahali imeisha tena umerudi block. Have you ever figured out like what should you change so that a change should come again or should come permanently in your life? Have you? So here it's something you should hear from me. Sikia hii kutoka kwangu. This is what I'm going to tell you. Number one, you have to change what you are chasing. Are you chasing for money? Then let me tell you something. Yule mtu ambaye utafuta pesa ama ufanye bidii siku zote mchana na usiku kutafuta pesa, yule mtu hupata pesa na maisha yake huwa ni ya kutafuta pesa. Yaani unaishingi maisha ya lazima uende ukatafute ndio uishi. You must go out there, hustle hard for you to get money. So If you have been chasing money, kama wewe umekuwa una chase money, if you have been chasing money, you have to hear this one. If you always chase for money, you will chase money for the rest of your life. You might chase the money for the rest of your life, okay? So, can you see at this dimension, why do you always look for money? Kwa nini huwa unatafuta pesa? Why do you always chase money? I know the biggest percentage of people, like 99 or 90% of people will just say, I always chase money to live good life, to have wealth, to have big cars, to have everything that is good. Yes, you always chase money to have that luxury life. Okay, that's good. So you are not looking for money to have money in your pocket, right? You are looking for money to buy something, to buy some luxury, to buy some expensive life, to buy some wealth. Okay, what if you change your mind and perspective and see it like this way? I'm no longer going to chase money. I'm going to chase the life I want. What if you stop chasing money and start chasing the life you want? I don't think, sijui kama tunaelewana. Yeah? You stop looking for money and you start looking for that life. Unajua kwa saa hii tunaweza kosa kuelewana, lakini kabla hii nimalize kuelezea, you will get the point. When you are looking for money and you are chasing the bag, as they say, you can afford to work any work. Yaani mtu anayetafuta pesa, yule ni yule mtu mwenye hata ukimuitia kazi gani, yeye mwenyewe yuko sawa. Licha ya umri wake, unapata mzee ako na zaidi ya miaka 45, lakini ukimuitia kazi ya waiter hotelini, he will go. Unapata maisha, as in your age is around 30 to 35, na ukiitiwa kazi tu ya 15,000, 20,000, you are going for it. Huyo ni mtu anatafuta pesa. Huyo si mtu, as in, let me not go beyond that, but huyo ni mtu anayetafuta pesa. There's something I want you to understand here. So ukisema kwa maisha yako unatafuta pesa, uko katika category ya wale watu wote wanatafuta pesa purposely to have money. Okay, this is what I'm trying to twist it to. Now, if you start chasing wealth, a good life, this is where I'm ending to now. You have to listen it carefully and keenly. You are chasing a luxurious life somewhere, like you have seen Dangote, the life he is living. You are like, I want this. You have seen a rich man, Elon Musk, the life he is living. You have said, yes, I want this life. You have seen big people, big businessmen, the life wana people wana bounce na German machines, gari kali, wanaenda na ma Lexus LX 600, wanaenda na ma BMW X7, wanaenda na Audi, the big, big, big companies. Like that is the life you want, right? Right? Then stop looking for money. Stop chasing money. Stop chasing the bag. Go back and sit and now start chasing that you want. You will understand me, right? Utanielewa. This is what I'm trying to mean. Kama unataka gari kubwa LX 600, unataka upige mtaa na Mercedes, unataka upite tu huku ukichachisha na BMW, Audi, yani ukibadilisha magari kama yani that is not a big deal. Then you should now start and stop chasing what you are chasing and start chasing that one. Do you know why I'm saying this? This is because anayetafuta pesa just to have money, sisi wote tumeishi kutafuta pesa bwana. Ukienda kutafuta pesa, Saa hiyo wewe unafanya kazi kwa hoteli, unalipa 300 ama 500, wewe ni waiter na uko na around 30 years kuenda mbele, because most of us, we are ranging at that age. Ukiwa hapo mbali huko, mi sikwambii uache kazi, but I'm telling you to change, change, change now. It's time now. Change that focus. You are focused on the salary. At the end month ushapigwa 15K yako, ushapigwa 20K yako, 30K yako. Now stop living the life of that salary. Like, stop, toa focus yako kwa hiyo job, like kwa hiyo pesa. Now start focusing with the GLE you want. Ask yourself, will this job you are doing, will this business or this hustle you are doing, will it be able to take you to where you want? All right? Now jiulize, uko hapo unataka maisha mazuri na umeajiriwa, unakula mshahara ya 10K, 15, 20, 25, 30K. Go back and ask, sit down and call yourself a meeting. Ask yourself, na hii biz ama hii job napiga, hii hustle napiga, is it taking me to where I want, where I'm going? Ama ndoto zako zitakuwa tu za kitandani, ni kuota tu, like ndoto zako zitakuwa tu umeshajenga nyumba kwa upepo hewani, eh? So ask yourself this question. I'm not telling you to leave the job. I'm telling you to go back, sit down, ask yourself this question. Will this job get me the life I want? Because if you don't ask yourself that question, you will live more than 5 years, 10 years under the same company, under the same salary. If it changes, maybe it adjusts. Boss atakuongeza tu thao, 500, atakupiga panja hapo, roabi atakupiga so saba. Yani kama salo yako ilikuwa 21, 20, but in the next 4 years itakuwa imefika 24 ama 25, if I'm not lying, if I'm not wrong. Okay, so just go and ask yourself, is this one taking me where I'm going or where I want? So that is the reason why you will know why. Hiyo ndo sababu utajua ni kwa nini a good dancer knows when to leave the stage. Are we on the same line now? Hiyo ndio wakati utajua when to leave and when, how long to stay, and you will calculate your life and your mathematics, and you will know when is right time now to leave. Because if you have a journey and a mission to accomplish, because remember, this is a mission now. This is a mission, attaining that good life, that luxury life. Now, if you are ready or you want to this mission accomplished, not forgetting that you have a mission to accomplish, that is the time you will now figure out, now it is about 6 months, it is a year now, and the same income is this one. The budget I'm getting from this income is this amount. When I subtract and add my mathematics, I'm remaining with this amount. Now it's when you figure out for the best and bigger step. Usitosheke kama uko na matamanio ya kuenda mbali, kama unatamani tu maisha yako ikuwe tofauti, like unatamani tu, you just miss that change in your life. Umehustle big, umepiga hustle mingi na umetia bidii, because watu hujituma. Hata tukiwa kule mjei tulikuwa tunasema tunajituma. Yes, that is kujituma ujue. But now what you are chasing doesn't need that mentality, needs another twist of mind, like I'm here for a period of time, I'm here for a moment, a short period of time. Don't overstay, please. Don't overstay. Don't try to overstay, because if you mess up with time, time is moving. Time wasted, never recovered. You will wake up early or late in your early 30s, in your early 40s, or in late hours, na ndo time yenye utakuwa huwezi badilisha chochote.
I've seen so many people, I have interacted with so many young men and young people wenye they are, I'm like, "Aish bro, hiyo ni Audi unafinya hivyo, alafu si ya babako, ni yako bro. Hiyo ni Mercedes, si yako, as in, si ya babako, si ya uncle yako na sio car hire, ni yako." That is the life I want. Now imagine you are under 20, or you are under 30, you are below 30, or you are under 35, and you are driving a Mercedes, or you are just in the driving class. Imagine. And imagine another person at the same age is not even riding. But life is not about vehicles and the whatever. But I'm trying to give this example, okay? You have to change for a change. That is my point. You must change for a change. For the change to come to you, you must change yourself first. Change your thinking. Okay? Now I have talked about the structure of your movement, your finances, everything. You need to change that one. Okay? Kila mtu amenielewa? Any question before we go to the next one? Yes. Change. Badilisha mawazo. Kama umemaliza miaka 5 in the same company, well and good. If it is well paying, kama inatimiza mahitaji yako, good, congratulations. But if what you are chasing, if the life you want, what you are looking for, a friend of mine just told me a very, very, very wonderful motivation, a very wonderful advice. Like, I'll never leave that one behind. Eyes to the prize, eyes to the prize, eyes to the prize, eyes to the prize. Look at what you want and what you want to be and where you are heading to, not where you are. If where you are is distracting or is delaying, please, you have to start making necessary arrangements, plans, and necessary moves. Because if you overstay, my friend, I've told you, time wasted, never recovered. Plan yourself. Don't overstay, because life will never wait for you if you delay. Ondoa woga, fear. Because so many times people have failed because of fear. Fear of trying. Be a risky taker, because fear is an enemy of success, my brother. Fear is an enemy of success. Sijui kama unanielewa. Hiyo, maybe that's something you're afraid of trying. That is the thing which will take you away from the block. Allegedly. Labda hicho unachoogopa kujaribu, labda hiyo biashara unaogopa saa hii kujaribu, hiyo ndo inakusudiwa kuja kutoa kwenye mawe. Yaani hiyo ndo itakuja kukutoa kabisa. Labda hiyo itakuwa hata itakuwa kama a stepping stone maybe. Sometimes people always complain when they see other people changing from one business to another, from one company to another, from this job to another, from one hustle to another. And they are like, hell, acha mimi nitulie na hii biashara yangu, acha mimi nitulie na hii job yangu. Napigwa ka 25K yangu safi, nimemanage, kila kitu iko sawa, nishatumia mathe, nisha sort wife ama nisha sort my bills, I'm okay with saving 5,000 every month. Good. Clean one, that's very clean. But once you settle with that life, please excuse us who are willing and who are looking for another extra mile. Okay? Because remember something I told you at the Giving Up Is Not an Option episode. I said this one: if a tree ceases to grow, if a tree stops growing, then it begins to die. Stagnation. Stagnation is found in the comfort zone.
You are at that comfort zone that where everything, all bills are being settled and you are just okay. Eh? Ukipanda ukifika stage unashikilia mat hapo inakubwaga taona 30 bob ama chwani, umepiga bajeti zako za transport, ushapiga bajeti zako za foods, everything, yani you are just okay, my friend. Kama hujachoka na kubebwa na matatu, that's nice. Kama uko na idea ama uko na akili ya siku moja kujibeba na gari yako, you are on fire. You are on fire. You need to do something. You need to do something. You need to use your mind now. It's time to think. I like how Bible sometimes it's like it jokes with our minds, but it's very true. Biblia inasema aje? I think I should read for you. If I, yeah, because of time. So Bible inasema hivi, we don't go get rich. We don't acquire wealth by waking up early and sleeping late. That is Bible. Do your due research, due diligence. But you know what? Once you want a life that is, once you want a life that is very much different, expensive one, then you must start calculating your moves. Every move you make, every delay you make, every mistake you make, it will cost you big time. Unatamani watoto wako wasije wakatembea miguu chuma wakienda shuleni vile ulitembea. Unatamani yani maisha ya familia yako ikuje kuwa another different life. Yeah, it's time to make the change. It's time to change. I've talked about structure, like stop the same what you are chasing. Change what you are chasing. If it's money, now start chasing the goal. Start chasing what you want. If it's that luxury life, that is what you will chase. If you chase money, you will waste time because you will always be looking for jobs. Mtu mwenye anatafuta pesa utafuta job. Mtu mwenye anatafuta pesa, you want money, you always look for job. Mahali umesikia job, hata kama ni ya let me not misquote some. Yeah, I respect you guys. Yaani ukisikia job yoyote umerukia, huyo ni mtu anatafuta pesa. Lakini kuna huyu mtu mwenye anatafuta maisha, mwenye anajitafuta, yani anatafuta maisha yenye kuna ile life anataka. That is the person I'm talking about. Na wewe ndo unaongelesha sasa, wewe huyo mtu, wewe ndo unaongelesha. You must change. Now you must change what you are chasing. Change, chase that you want. Hiyo kitu nataka itakufanya uchague kazi. They say mchagua jembe sio mkulima. Lakini mkulima huchagua jembe kulingana na kazi yenye anaenda kufanya. Huwezi niambia ati wewe ni mkulima alafu unaenda kuchimba mitaro kule shambani na uende na kale kajembe kama mabati. You no, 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 no. Sometimes be careful with these proverbs. Eh? Uwe makini sana na hizi proverbs. Ati mchagua jembe si mkulima. You cannot go to dig a ball. Mkulima uchimba visima. Huwezi enda kuchimba kisima na you understand? Mkulima huenda kufukua kisima na spade, na huwezi enda na ile kijiko ya jikoni ati no, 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 no. According to what you are looking for and where you are going, that one will determine the things you will be doing. Hiyo itakufanya you cut off some things. Okay, that one will help you cut off some things. So number one, change the structure. Badilisha unachokimbiza. Acha kukimbiza pesa, anza kukimbiza ndoto zako. Na hizo ndoto zako ukizikimbiza zitakulimit kuchukua biashara zingine. Mimi nilipokuja Nairobi nilikuwa natafuta gari ya kufanya nayo Uber. I met another guy, a very stupid guy, I'm sorry to say that. I thought he will help me because I was very totally new in this Nairobi.
Nilikuwa natafuta gari ya kufanya nayo Uber. I don't know anyone, no my brother, no my sis, no my uncle, no my dad in this Nairobi. I have the skills, the driving skills. I have all the documents, everything that it takes to be a Uber driver. But you know what? I just went and meet that young guy. He is even older. I think he is 40s. Ni mzee. Huyu mzee venye tulienda kukutana, I was taken there by my brother. Walikuwa wanajuana. My bro alikuwa anadhani ni mtu wa maana, maybe anaweza kuwa destiny helper. So this is what happened, man. Nikaenda nikakutana na ule mzee. Mzee akaniuliza na you have to, lazima ujue chenye unataka, lazima ujue mahali utaanza. So mzee alianza kunipasha, ho, umefika Nairobi, ho, sijui ananiuliza wewe ushaikuwa na gari? Namwambia sina, natafuta gari ya kufanya kazi nayo, natafuta mtu mwenye atani link na bosi ama partner mwenye atanipatia gari. So this is what happened. The mzee just told me, young man, you need to follow step by step. So akaniambia aje, kabla uanze hii kazi ya online whatever thing, you just need to start somewhere. Angalau ukue uko na history, sijui uko na CV, sijui uko na nini, ati ho uende uchukue baiskeli uanze ile kazi ya Glovo. Mimi sasa nianze kazi ya Glovo kupelekea watu mavyakula huku na baiskeli, nipige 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 nikuje niingie kwa pikipiki, ho nianze kubebea watu, oh, na pikipiki, oh, sijui food, sijui deliveries na duthi. Then sasa from there we can now start talking about a car. He was like, young man, yani ananiuliza we unafikiria ni nani atakutrust na do you know the price of a car? Namwambia yeah. Do you know the price of the car you want? Namwambia they always range from 1M 2M. Some are below an M, around 800K. So I was thinking like ananiuliza hii maswali ili anisponsor, man, nipate deposit niende nichukue gari ya loan. So he's just like anaendelea kunikanyagia chini. He's like, sasa do you think, ananiuliza aje, do you think kuna mtu atakutrust na milioni yake? Huyo mtu akujui sijui nini, you think kuna mtu atakutrust hivi hivi? So the man just advised me to go and start with bicycle. That was back 2024 towards December. Kaniambia, oh kijana, enda utafute baiskeli uanze kuzungusha Glovo. Ukitoka kwa baiskeli utafute pikipiki uanze kufanya deliveries. Then sasa ukiendelea ndo utaanza kutafuta gari. At least hapo tunaweza ongea, sijui tufanye nini. I am saying he's a stupid man because number one, ananiambia nitafute baiskeli na mi mwenyewe niko na pikipiki nimeacha kwa nyumba yangu, si ya kutafuta mtu anipatie pikipiki yake. No, it's mine. I just don't want to use it because what I'm chasing is past that. Guys, understand this one. I'm not looking for money. Oh. I'm not chasing for money, because if you guys, you are chasing for money, you will take any stupid jobs, any unnecessary works, like you will just be misused. Look at this one. Look at me clearly. Stop looking for money. Start looking for your goals. Start looking for yourself. Jitafute bro. Anza kujitafuta ukiwa serious. Mimi niliangalia huyu mzee akiongea, nikaambia brother yangu, huyo jamaa wako ni mjinga sana. Na if that is the man you are looking for, ati akuja kukusaidia for any connection, cut off. From that very moment up to date, my younger brother hajai ongea naye kwa simu, even meeting. So mtu umekuja na maono ya mbali. That is why guys, I'm telling you, it's not about the job. It's about the goal. It's not about what you are doing. It's about the prize. Eyes to the prize, guys. It's not about, you understand? It's not about kupata hustle, man. It's about chenye unafuata. So what if ningesikiza huyo mzee? Mimi I'm just below, mimi niko 20s.
What if sasa ningechoose kusikiza mzee, oh, jamaa huyu hapa anakaa ni msafi, kwanza alikuwa amevaa tunguo tunakaa ni kama expensive. Tena alituchukua, alitupeleka kwa Hilton Hotel. Kama if you understand, if you know the hotel, Hilton Hotel pale CBD Nairobi. Hapo akatununulia chai na tu pieces twa chapo hapo, sijui nini, takataka mingi hapo. Hey, everybody spend over 600, man. So he is just a man who can be listened. But I'm telling you, according to what you are looking for, don't listen to anybody. Walk your way. Walk your way. You know where you are going, right? Jipange. Tafuta njia yako. Just move. Just move. Just move. Wachana na kuuliza maushauri because watu wengi watakupoteza. What if ningesikiza huyu msee nianze baiskeli? Na what if ningemwambia niko na nduthi yangu nimeacha home? Si angeniambia niende niuze kwanza hiyo inianzishe maisha. Stupid man. Some men are just Usisikize kila mtu. Ikifika ni when it gets it, yani imefika ndo muda wako sasa. Jisikize. Sit down. Sit down and think, what do you want? Chase what you want in your life, not money, because money will never end. Yani kutafuta pesa hakutawahi isha. So because there is this life I wanted, I went on. I ignored that man and I believed in myself. Remember nimekwambia number 2, fear. Fear is an enemy of success. Si kuogopa ati Nairobi sijui mtu. Oh nini? Imagine in Nairobi there is another man tulikuwa tumeongea. This man was to connect me directly to a company which rents vehicles na unalipa monthly ama weekly ama daily according to how you agree in the contract. So once I came in Nairobi, huyu jamaa kwanza aliniosha 3500, na hiyo pesa ujue ilikuwa nimeikopa, bro. Then from jamaa amekula pesa yangu, hivyo ndio alidisappear. So after kudisappear, I started getting stressed, depressed. I don't know where to start, where to end it. Should I go back to Mombasa? Because all my things were still in Mombasa. So that is the period enye my bro is taking me to this another grown up man. So we have gone, the man is still breaking me down. Yani ananirudisha tena mbali sana, mbali sana. I did not listen him. I did not fear what will come. I just went back, nikaanza kufikiria, where do I start now? Yes, I'm here. I need the job. I need to work. I need to get the vehicle. I need to get the car to start working because I had already overstayed. I had already stayed for almost 2 months now. I did not change my mind. If I could go back to Mombasa, I could also continue earning. But the earning I was earning in Mombasa was around 20 to 30K. That was very little money. Cannot sustain family, cannot sustain. Haiwezi hata somesha. I was like, no, hii sio life yenye nataka mtoto wangu agrow. No, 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 no. Nililelewa na shida, alafu tena nikuje kulea mtoto wangu na shida. The same same problem. I said no, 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 no. Then I chose to find a better thing because it was not my plan that my child could just walk to school early in the morning. Let it happen kwa kupenda kwake, or maybe I'm busy, ama mamake ako busy, ama I don't know. Maybe we want him or her to do some exercise, but acha isikue kama ndo routine, ndo life, bro. No, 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 no. No, that one could not be happening. So I just went back and sat down. There is no room for giving up. So I became my own boss. I became my own destiny connector. I became my own godfather in Nairobi. This is what I did. Nilianza kwenda mtaani. Naenda kwa rodi, nasimama hapo, naangalia venye wasee wa Uber wanapita, wana drop, wanapita, wana drop. So this is what happened one day. Just a good Samaritan.
Big up, man, Anthony. We just met the very first day. Jamaa alikuja akadrop customer, then akaturn akaenda akaingia kwa njia ilikuwa karibu na mahali nimesimama, akapark hapo, maybe he was looking for another client. Then I walked to him, nikamweleza masaibu yenye nimepitia. Oh, I was coming for this biz, alafu mambo imeenda hivi. I had this man who could connect me here in Nairobi. He had my alinipigisha around na akapotea. Then so imagine, this is how God wanted it to look like. So we became friends right in the moment. He shared some documents to me to confirm if my accounts are working. Then, to cut the story short, he gave me, we kept moving, like communicating every time ananituma huku enda uangalie kama kuna gari na hivyo until I got my first car to work with. Not really my own car, but the car I could work and get something in Nairobi. So it took me almost 2 to 3 months because I wanted this. This is what I wanted. Okay, it's not about money. It's about what you want. It's not about the hustle. It's not about the job. It's about what you want. So it delayed because I was pressing. I have to get it. Okay, can you try to be a go-getter? Can you try that one? Because if you try it, it will work good. Very well, very well. Very well. Sometimes inakuanga moto. Kuna time maisha inakuwa inakupress, inawaka, ni risk, yani it's like you are betting with your life. If something ikikosa kuenda through, it's okay. Hata saa hii tsunami ikuje ibebe Kenya yote ama dunia yote, si bado Mungu akikusaidia ubaki ukipumua, si bado utaanza tena? Si bado utaanza tena? Yeah, so don't be afraid of risking. Fear is an enemy of success. Please. So that was 2024. I tried that one. The company I got, tukaenda tukapelekana, tukapelekana. God just opened another door to another company, different company. And this one, wacha ni achilie hapa. It is called E&B Unique Logistics. This company iko pale Utawala, as in iko pale Ruai, yeah. Iko Ruai, E&B Logistics. They have not paid me to market them, but just for the, yani tulifanya kazi mzuri for a whole year. I just nilifeel vizuri. They blessed my life. They never pressured me. Walinisaidia, yani walishughulikia gari, like they are the best to work with. If you are driver, kama wewe ni driver uko Nairobi, hauna gari na unatamani kuwork na good partner, good company, just go Ruai. Ukifika tu Ruai Naivas mahali iko, just look for anyone, muulize tu E&B iko wapi, because they are just next after the Naivas. They are just next after the Naivas. So just go and look for them. Watakusaidia. They just helped me big time until I felt it's time now to leave. And we just communicated. They are good people. They are my friends. Yes. And up to date, I'm very much grateful. That is roughly. So fear is an enemy of success. Avoid sana kujishuku, jiamini. Keep risking, because life is about risking. Keep trying new things. Avoid overstaying unless where you are staying it's accommodating what you want. There's something you want, not the bills. Avoid sorting the bills. Look for something which will itaendana na kile unataka. All right. So I just talked about number one. I just talked about the structure. Change your mind for a change. Change some things. Then in the change, I just talked about ubadilishe unachotafuta, what you are chasing. If it's money, now start chasing the goal. Number two, I just talked about fear. Avoid fear. Fear is an enemy of success.
Avoid, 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 avoid at all costs fear. Be a risk taker, be a go-getter, because that is the only thing which will help you get what you want in life. Then the other thing is called circle of friends. Jambo la tatu, circle of friends. Who are the people you interact with? Ni kina nani hao wako kwa life yako wenye maybe you call them bro, maybe you call them sis, maybe you say huyu ndo msee wangu, huyu ndo ya. Nani huyo mwenye you just call when some things are not working? Nani huyo mwenye mnapiga story mingi hadi za maadvice? Nani huyo mwenye mnaharibiana ama mnasaidiana? That one matters a lot, oh. Matters a lot. Matters a lot. You must make a change for the change to come in your life. Remember, you want and you're asking yourself why your life is this way. There are some things you need to change. Number one to change is the structure, what you are chasing. Change that one. Number two, fear. Be a risk taker. Stop being a coward. Start risking. And remember, fear is the enemy of success. Then number three, circle of friends. People you interact with. If the people you're interacting with in this life, they are not challenging you in any way to earn more or to work harder or to think deeper, then you are in the wrong circle. You are in the wrong area. Like wewe ni mbegu mzuri lakini imemea kwenye katikati ya miba. Be very careful because miba itakushika na itasababisha wewe usije ukawa mtu wa maana ama mtu wa kutegemewa kwa maisha. The people you interact with. Iwapo wewe unataka kuown BMW na watu wenye unatembea na wao wako sawa, wakitembea miguu, wakipanda Super Metro, wakipanda karuri karuri. So what are you doing there? What are you waiting for? Who are those people? Please change the circle for the change to come for you. You just want your life to change, then you have to change the circle then. And it's not about deleting people or about chasing them away. No. Start your step towards your goals. Hawa watu uko na wao, uangalie uone, hawaelekei kule naenda. Hawana maono yenye niko nayo. Hawana ndoto zenye niko nayo. Sasa anza kukaa peke yako. I would choose living alone without any friend in Nairobi, without anybody we normally hang out with. I would choose staying that soul life, like niko tu mimi, my life, my God and my asos, than having fake friends, having people with different mindsets. Like I just choose, napenda tu, I would just choose nikuwe tu peke yangu. And I just challenge you today. Wale watu uko na wao wanaweza wakachangia sana kuisha kwako ama kukosa kusonga kwako. Stagnation. Because if you just went to job na ukakutana na wasee wengine huko mkakuwa ma friends, mnapiganga job moja. Na hao wasee usikiangi wakisema I need to advance, I need to add more, to start looking for more earnings, I need to advance in my finances, I need this one, I need that. Unasikianga tu wasee wako tu sawa, like they can just work for the rest of their lives in that job. Please walk out of that circle. Toka kabisa. Kama marafiki zako wenye mnaendanga out, they just always talk about sherehe, wanafikiria madem, wewe ni jamaa wanafikiria madem, wewe ni dem, wanafikirianga wababas ama machali. Yani they don't even think of life, bettering their life, bringing new ideas on the table. Like they always think of ni weekendi, tunaenda wapi? Leo ni Sato, leo ni Friday, kesho ni Sunday, tutakutana wapi? Yani they always think of spending, not earning. My friend, you are in the wrongest circle. Change those people. They will affect you. This is the same way. People, watu wameharibiana mawazo kuhusu hili jambo la ndoa, about marriage. I have the episode of the marriage, episode 1. I have done episode 1. Episode 2 is on the way. Just keep on waiting. Watu wamekataa ndoa na si eti nini, ni peer pressure. Oh, hey, kwa akina ndoa kuna nini? Wewe ushaoa, wewe ushaolewa.
Ni nini unaongelea kuhusu ndoa kitu hujaingia? Why do you always have so much confidence with maneno yenye umesikia na mtu mwingine? Why don't you go and figure out yourself? What is that thing you want? Umekaa kwa circle moja, watu wanaongeleleanga usherati. Umekuwa msherati wa mwisho. The circle you are, they cannot even discuss about how will we grow our earnings, how will we start our own businesses, tuache kuwakia maboss. The circle you are, they always talk about, oh, hey, kamshande kanaingia 29 years. Oh, sijui bosi alisema date 5 kila mtu atakuwa amepangwa, alafu akinipanga nitakuja to like they share. Those are the circles I'm talking about. You need to change them. Nothing will ever happen in your life. Nothing, no change will ever come in your life if you don't change them. You need to understand this one, and you need to hear this one very much loud and clear. For a change to come in your life, you must change. You must be the change. You must admit the change for a change to come in your life. Change the circle you are. Kama ni wase mna encourageana, muna work towards same goals, like kila msee anaongelelea kujituma, anataka this life, good life nini. At least you can sit down together, muongeaongee, like you can, those are the people you can just keep here. But focus on yourself first. Focus on yourself most. If you want to move, make sure you work on yourself. You have overstayed. Now start thinking of how to wake up. You have slept for so long. It's time now you just wake up, wash your eyes, just rinse your eyes, your face, and umekaa kwa hiyo kampuni or not, kwa hiyo mshahara. Let me talk about mshahara, because you can stay in same company and in the next 1 year it's very different. You are even better than business owners. Yes, it's as serious as that and as simple as that. Change your circle. Change fears to risks. Be courageous. Like kuwa tu mtu ako na anajiamini. Jiamini tu. Then change your whatever you are chasing. If it's money, change to the goals. Keep your eyes to the prize, man. What do you want me to say? Unataka nikwambie aje ndo uelewe? Like, it's life. Everybody has his or her own opinion. Kama watu wenye una interact na wao every day, kila mtu ukiongea naye utasikia anapiga story yake tofauti. Kuna msee mwenye anapiga story ya maybe muende muongeleshe bosi, maybe oh, aongeze punch. Wewe piga story yako. As long as you are chasing something in this life, you have a goal. Work on yourself, man, and avoid overstaying. Overstaying is the worst thing. Overstaying is the worst thing. Toka kwenye hiyo comfort zone. Toka kwa hiyo place yenye unasikia kila kitu iko sawa. Ondoa hao mabeshte wenye ni fake. Kwanza, in fact, those fake friends, they are the worst people in your life. Hao ndo wanakuongeleanga ufala, hao ndo wanakuongeleanga venye wanataka. In your absence, ukawasetia tu siku moja ka microchip. Ndo utasikia wasee venye wanabonganga kukuhusu. Wewe kazi yako tu ni kuenda unarudisha mdomo. Wasee ukienda tu wameshapiga story 5 kukuhusu. Hao wasee hata wanaweza kuundia deal. Siku yenye utafeli ndo utajua kama uko na marafiki. That is the time you will realize the people you are operating with. I say and I propose and I suggest you better just stay alone and work on your life, work on yourself, and chase what is necessary to be chased. Avoid unnecessary pressure. Number 4. Tushapiga number 1, number 2, number 3, number 4. For a change to come in your life, avoid unnecessary pressure. Ati huu beshte yangu alitoka kwa single room akaenda kwa bedsitter. Ati ho, ule bestie naye alitoka kwa bedsitter akaenda one bedroom. Hii maisha si kushindana, bro. Hii maisha everyone is running his own race. Mimi chenye nakimbilia na chenye natafuta sio chenye wewe unatafuta. What I'm looking for is not what you are looking for, man. The life I'm after is not the life you are after. Ile nyumba nitakuja kujenga na hiyo design sio yenye unapiga kuja kujenga. Maybe I'm planning to have an hidden roof na wewe unatambuanga Eve. So like you have your own life, man. Avoid unnecessary pressure. Zile vitu zenye si muhimu, cut them off, man. For a change to come in your life. Kwani ni lazima hao wasee muende na wao vasha? Kwani lazima hao wasee wakisema Thika on Sunday tuko na pool party Thika? Kwani lazima uende? Is it must? Kwani ukikosa kuenda watadu, what will happen? Si watasema ni unajipenda sijui nini or si wataongea alafu si watanyamaza? Why do you have to spend a lot of money to make some people feel yes, you are one of them? What are you trying to prove now? Ni nini una try ku prove? Eh? You are trying to prove some people like you are same like them. Eh? In fact, I've told you this one. Just choose staying alone. Kwanza kipindi unajitafuta mwanaume, mwanamke, msichana, kijana, kipindi unajitafuta, avoid sana company, watu, makundi, circles, just avoid. Kaa tu peke yako bro. Jaribu tu, chukua muda na akili yako, take your time. Kwanza jitafute, maana mambo mengine nayo ni crazy ujue. Once you share your ideas with other people, you might be having a good idea, yes, but the people you'll share to them, instead of taking it positively, they'll see it negatively. They will heartbreak you and they will watakudiscourage. They will disappoint you, discourage you, embarrass you, and make you stop chasing the goal, stop chasing the idea. They will just make you stop chasing what you had planned in your life. Like some ideas are very strong and heavy. If your aim is to go high, just imagine you are talking about buying an Audi, or you are talking about having a GLE that is around 15 million in the next one year. Na saa hiyo unapiga hustle yenye inakupiga punch. Do you think kuna any idea unaweza share na your fellow friends there ika make sense? Wase watakwambia, "Bro, you are hallucinating. Bro, you are daydreaming. What are you talking about?" Yaani wewe ukiona magari makubwa ikipita mtaani hivi unakuanga zile za, "Yeah, I want that one." Alafu kuna hao huyo best yako au mabeshte zako wenye wakiona hiyo gari ikipita wanasemanga, "Cheki, cheki ile bro, cheki, cheki hiyo ni ya Sonko, hiyo ni ya Mike Sonko, naijua hiyo." Ingine ikipita, "Murkomen huyo, huyo ni Murkomen. Eh, huyo msee ni mkali, huyo msee ni mnoma." Eish. Alafu kuna wewe hapo ukiona gari ikipita, you don't even bother ni ya nani. You are just like, "Yeah, that's it. Yeah, that's a car. Hiyo ndo mnyama yenye I'm looking for." Sijui kama unanielewa. Those are two people wenye huwezi weka kwa box moja, and if you put them, mmoja atasuffocate. Bro, jitafute, jitenge, ujitafute. Mabeshte wakipiga simu, chukua simu sababu you are in a position to pick. Sijui kama unanielewa. Imagine simu zote zenye unapiganga unapata hazichukuliwi. Let me just tell you, si eti hizo simu hawakuangi nazo wenyewe, wanakuanga sometimes washachukua muda wao. They have created their own time. So even if you call, they are like, "No, it's not time to pick calls. Like, I cannot pick this one now." Alafu baadaye atakwambia, "Hey, nilipata missed call." Sisemi vile nafanya. I'm just speaking it out as it is. Not all phone calls you always accept because ni that is the unnecessary pressure I'm talking about.
Remove that unnecessary pressure in your life and you'll be good to go. Umeshafika kwa hao. Kuna beshte anakucall. Umetoka job, umefika kwa nyumba. Kuna huyu mwenye anakwambia, "Vipi, umechelewa wapi? Kuja tuende Syndicate." Syndicate ni club imefunguliwa pale Mirema, pale Roysambu. Kuna mwingine anakwambia, "Oya, vipi, umeshachelewa mwana, vipi sikuje tukimbie hivyo hivyo na Al Capone, sikuje tukimbie hivyo na Ibiza." Yaani mtu anakutoa, hiyo ndo time yenye ulifaa ufike kwa nyumba, uende ufreshen up, ukuje utulie, uendelee kufikiria maisha yako. Umetoka busy, umetoka job, maybe umeajiriwa, hautakaa kwa ile job milele. You have your life. Do you always guys figure out about your lives? Like, are you like, one day I'll have children, one day I'll have mama, nitakuwa na bibi, nitakuwa na mke, one day I'll have a family, one day I'll be a father, one day I'll be a grandfather, ujue. Do you usually think of such things? Na hizo vitu ndo zinafaa zikupatie pressure, bro, si pressure ya ujamani nikikosa kuenda si hata jam. Oh, udem nikikosa kupick simu yake si hata niona aje. Oh, aliniambia tuende, nikamwambia sawa. Nikipostpone sasa atanielewa aje? Hey, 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 hey. Is he your God? Is she your God? Is she your sponsor? Maybe you were afraid of dying in the middle of the race. Eh? You have your life. You have your life. Now, in fact, you should be the CEO. The real meaning of being the CEO of your life is that you always and you are the only one who controls everything in your life. You control where to go, when and why. You control what you are going to do next, when, why and where. Sijui kama unanielewa. Just be the CEO of your life to avoid unnecessary pressure. Uko na plans zako za 5K, umejaribu kusave hizo punch hazitoshi, ndo umefika 43, uko na 4300. Plan yenye unataka kupiga maybe ni kabisa unataka kufungua pale mtaani ya kuuza mayai ya trolley, upatie mtu afanye nayo. Saa hiyo umefika 43, umebakisha 700. Na huyu amekucall, sijui nani huyu. Anataka umuokolee na punch ama umpige thao. Those are the pressure I'm talking about. Avoid unnecessary pressure kipindi unajitafuta. Avoid unnecessary pressure kipindi unajitafuta. That is the highest time to stay alone and to stay silent. Let people see the results. Let them not know what happened in the silence. Eh? Wazungu wakasema when the road is too dusty, do not cross. I feel like your life is so dusty right now. If you feel like your life is messy up, you feel like you have overstayed in a particular situation, that is the dust I'm talking about. Oh. Una feel like bado you need something more, your life needs to be arranged in a particular manner. That is the dust, man. So when that dust is too high, do not cross. Wacha kukimbia kimbia huku kwa mabeste, sijui nini, oh nani, sijui tunafaa tufanye nini, sijui ni gani iko latest, sijui nini, sherehe tunapiga na nani, si oh yeah. Have your time. Take your time, bro. Take your time. Nyamaza, tulia kwanza, jipange. Alafu sasa ukishapata muscles, unaweza tokea mtaa. At least bestie akikwambia niokolee na thao, haikushtui. Na kama inakushtua si sana. You just have your ways to figure out venye maybe umemuokolea, na from there utafigure out venye utairudisha. In case umpatie na akose kurudisha, because we don't know tomorrow. We don't, we, in fact, we never, we always don't know the next minute. Maybe he was sure or she was sure Unampatia na atakurudishia in the next 2 hours ama in the next 2 days. But things did not go the way she was expecting. Na si makosa yake. So you just like ushampatia na haitakuuma hata akichelewesha because it's normal. Lakini sasa the unnecessary pressure ndo ile naongelelea sasa. Hii pressure unapataje? Ushakopwa hiyo do na ile deal ilikuwa ni ya hiyo the next 2 days, ushatoa umepeana, asha fail kwenye alikuwa anaenda. Sasa mko pale mnapigana, why I regret, I wish I didn't give you, I didn't know. Avoid unnecessary pressure, that's all, and you'll be good to go. Sisemi watu wanyimane pesa, na sisemi watu wachukiane sababu ya kukosa kupewa, na sisemi watu wabebeane mizi like, oh, huyo msee sijui ako aje, najua ako nazo na anipei. Ako nazo na akupei na we una. It's okay, it's okay. So be careful with the circle you are in. Avoid unnecessary pressure. Number 2, fear. Avoid fear in your life. Number 3, change the structure. Change what you are chasing. And these 4 things will make up your life. Have a very about a big about turn. You'll be just like, yeah, this is still me. Yes, this is still me. Wow. Wow. So the last and not the least. The last and not the least. You just want a change in your life. Start figuring out on how to be your own boss. Being your own boss is very simple. You control everything in your life. Hakuna mtu anakupigia simu anakuambia oya, umechelewa wapi. Hakuna mtu anakucall anakuuliza vipi hujafungua kazi, vipi hujafika mboka, vipi nitakufuta ama kesho usikuje. That is number 5, last and not the least. Hapo pengine tutakutana huko kwa the next vlogs. Usha avoid unnecessary pressure. Now this one too. Yes. Start figuring out how you'll be your own boss. It's Christmas time. Yes, huu mwaka maybe utashikika sababu ya kazi. Lakini sasa mbona hii hali ya kushikwa kila December ijirepeat kila mwaka? It's okay. I'm not sina shida na mtu mwenye ako sawa na hiyo. But kuna huyu mwenye naongelelea wewe. Wewe ndo naongelelea. Wewe ambaye mwenye unasema I'm going to the top. I want that life. I want that life of that guy. Wewe mwenye unasema nataka hiyo maisha kali hiyo. Wewe mwenye unasema unataka kufinya gari ya V6 ama V8. Wewe ndo unaongelesha, not another person. So any other person ako tu sawa. Wewe ndo uko sawa. Hauko sawa. Mwaka na mwingi, na mwaka ingine zisijirepeat with the same situation, same condition. Na usiangalie nyuma. We always say you always look at back and see the change. Yes, but let that change not deal with cups in the house. At last year nilikuwa na kikombe ya plastic, this year niko na kikombe ya kioo ama enamel. At last year nilikuwa natumia katururu. It is okay, it is a change, yeah, sikatai. But unajua wewe ndo unaongelelea wewe mwenyewe unataka BMW X7, wewe mwenyewe unataka hiyo gari hiyo kubwa hiyo, unataka hizo mansion ziko pale Membley. Wewe ndo unataka ku advance utoke Kayole uende pale Runda. Na sie tunaenda Runda kurent nyumba. You just go and own your apartment. I'm talking about you. Wewe ndo unaongelesha, not another person. So be very careful, be very careful, very much careful, very, very much careful. Be very much careful. Yeah, this is what I'm meaning. You need to do something. You need to do very much something, big something. Like your life needs to change and needs to change completely.
You need to change it. You are going to change it. Wacha niwaambie kitu guys, as I'm still wrapping up, being your own boss is the best thing because you will plan what to do. Sahi na shoot hii video as we speak. Sahi ni saa, let me check. Sahi ni saa 10. Sahi ni saa 11 na dakika 11 asubuhi. Okay? Saa 11 dakika 11, sijui kama utaiona. I don't know. Yes. No. Saa 11, that's 5:11. Saa hii ni saa 11 dakika 11 asubuhi. Mi leo sijalala. I've been shooting contents. Nimekuwa busy on my own na mambo yangu. Not just content. Mambo mingi. Mambo ni mingi. So saa hii saa 11, wewe saa hii maybe umeamka sasa uende kazi. Sijui kama unaelewa. Na uka mistake uchelewe by saa 1:30 ama saa 2 uchelewe tu. Utasema ulikuwa wapi? Utafika kazini ukihema kama punda. Utafika kazini ukihema. Like that is the life. Me, I'm not mocking anybody or I'm not disgrading and or disrating ama underrating or whatever. I'm just trying to empower someone and motivate someone and encourage someone and inspire someone. Like, sio hivyo tu. Mimi sahii namaliza hii video, nizime vitu zangu, niingie kwa kitanda, nilale. Naweza amuka huko saa 10. Oh, today is on, today, right. Naweza amuka saa 10 ya jioni, naweza amuka saa 8, naweza amuka saa 9. Like, it's my life. I'm controlling it. Being the CEO of your life, like controlling your life, being the boss, be your own boss. Mimi sahi, I am the one to know what to do. I'm the one planning where to go. Mi hakuna boss ananicall aniambie ati bro, oya, vipi, sijui nini, kwa nini, why? And this is the life I was looking for. You understand? This is the life I was looking for. Sasa nikikutana na ule msee kule kwa hoteli, back to the story. Ule msee tulipata na Hilton, akaniambia nianze maisha kwa baiskeli, sijui nini, kwa pikipiki. What if ningesikiza huyo msee na ni ignore what I'm looking for? Sasa ningekuwa nafanya maisha yangu. Sasa ningekuwa bado napigiwa simu na watu wa Bolt na Glovo. Oya, oya vipi, oya, oya sijui nini nini nini. Mara nimefungiwa account, mara nimepokonywa pikipiki, mara nimepokonywa baiskeli. Mara nimeambiwa the access is not granted. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Try to understand me. This is very important. Being your own boss is the best experience. And is the first, is a step, is the, I think it's a bigger step to the financial freedom. Because you can have your own deals. Unaweza piga mahesabu madili. Madili na kujanga wakati huu sasa wenye you can control everything. You can just tackle. The other day nilikuwa I was to go. Okay, yeah. Lakini unanielewa? Saa hii nikisema na siingii nilale, it's 5:15 I think. Niseme sasa silali. Nataka nibadilishe manguo, niende nichukue gari ama SGR, jioni ni land Mombasa, niende niogelee kidogo, nipatane na madugu zangu, tupige biashara 1 2 na nirudi Nairobi. I'll do it. Because no one is dictating my life. I'm the dictator of my life. This is what I'm asking you to do. Find that freedom. We are still in the same Nairobi, bro. We are still in the same area. Mimi nimepiga hiyo mjengo tu the same way. Hiyo hustle ya Uber nimepiga the same way you are doing it.
Hiyo hustle yenye maybe yeah, that one. Hiyo ya hoteli, I've been a waiter. Nishipiga waiter. In fact, let me tell you, kama unafanya kazi ya waiter, be very careful. Because mimi nilifanya kazi ya waiter, nilikuwa maskini kabisa. Maskini 2019. Then nikaajiriwa hapo, nilikuwa Mombasa. Nikapewa kazi ya hoteli. Nikapewa hiyo job ya hoteli. Nilikuwa nalipwa so 3 per day 2019. Mind you, nilipiga hiyo hustle for I think 4 days. In a week it could not take me to anywhere. Na mimi nilikuwa kabla nikuja hapo nilikuwa napiga hustle ya kuuza mayai. Mayai chemsha ya kuzungusha. So niliuza mayai nikazungusha nikazungusha mayai ikakuwa itoi kitu. Mayai Mombasa nilikuwa nauza Monday inaenda vizuri crate mbili tatu. Tuesday crate mbili zinaenda zinaisha. Wednesday inaenda crate moja. Thursday unafika kila mtu anakwambia oya, kwani tunashindia hivyo? Sijana nilikula, sijana nilikula, sijana nilikula, sijana sijui jui. So si tulikuwa jana pamoja. So I was like I can earn very clean 500 Monday, 500 Tuesday. Wednesday I will earn 300 ama 400. Then the week imeisha. Thursday ni siku ya kwenda kanisani tukapiga keyboard because sasa unaenda wapi? Utapelekea nani mayai yako? Unapiga mayai crate mbili unazunguka nazo unarudi ukiwa umeuza mayai 15. What is that business for? So ndo niliamua kutafuta kazi ya kuajiriwa. Nikaenda nikaajiriwa kwa kahoteli. Guy, wacha mzee mwenye ako hapo. Mzee anakaa na bibi ya mwenyewe. Yaani ni bibi amechukua huyu mzee akamweka kwake. Sasa mzee na yeye anatupeleka ni kama hoteli ni yake. Ho, ipo siku alikuja akaniambia, kijana, sijui nini umeweka chakula mingi, nilikuwa nimeweka chapati, nimechukua chapati sijui tatu, sijui nne. Nilikuwa njaa ujue, alafu nikaweka maharagwe hapo. Jamaa akakuja akaniambia, mbona umeweka chakula mingi hivyo, hiyo yote utamaliza? Nilisikia imenifika hapa. Nilibeba hivi akiniangalia. Nilienda nikamwaga hiyo mboga hapo kwa dustbin. Uzuri ilikuwa lunch time. Nilingojea tu nikapewa mshahara yangu. Saa jioni kila siku tulikuwa tunapewa kila siku. Venye alinipea sijai rudi kwa hiyo hoteli tena. Na ujue 300 per day in 6 days, that is 1800. Na kwa mayai napata nini? Mayai ujue napata around 13, hata thao moja kufika ni noma. But I just went back to my hustle and tried, nikaanza kujaribu if I can improve the skills nini nini. Nikarudi mtaa nikaanza kuuza mayai yangu. Nilifanya kazi ya kuajiriwa kwa hoteli for just I don't know how many, just few days. Haikupita wiki. That is how I paused kuajiriwa. Mambo ya kuambiwa wewe umechelewa. Imagine tulikuwa tunarauka kwa hiyo hoteli saa 10. Nafika hapo saa 10 na dakika 5, jamaa anaanza kunisomea nimechelewa. Saa 10. Alafu tunatoka saa 5 ya usiku. Unafika kwa nyumba saa 6, unalala saa 8, saa 7, saa 8, saa 9 umeamka na nusu. Ndo ujipange by saa 10 ukuwe kwa job. 3 hours for 300. My friend, utaendelea kufikiria vizuri. Utafikiria tu usijali. Na si niko bado. Kwani hiyo job ndo nilikuwa nataka ndo niishi. I was not looking for money, I was looking for a life. I'm still looking for it. But at least when I look at back, I'm saying niko mahali. At least niko Voi. Nishatoka Nairobi. Kama naenda Nairobi, nishatoka Mombasa, niko Voi, nishapita, niko Mtito Andei huko. At least siko pale pale. Hakuna kitu mbaya kama useme unaenda na usongi huko mahali pamoja. So guys, that is enough for today. That is very much enough for today. Naona light yangu imeleta issue. I'll be working on it before the next episode. Yeah, light yangu imekuwa na issue. Inahitaji kuangaliwa. Naona imezima, sijui wapi nini nini, na moto bado ina flow. Yes, so thank you for listening to me. Thank you for following this one. Imagine it's very important. And if you have a friend who, if you feel like it has blessed you, just share it to your friend. Alafu kuna episode nakuja kutoa episode 2 ya The Marriage. In The Marriage nitakuwa na guests. Guest the guy, the guests. Tamuona surprise hiyo. Hiyo ni surprise. So let's meet to the next episode of The Marriage. I have still other contents sija upload bado. You, yani we subscribe, like it, share where possible, when possible.
Na ikiwezekana just finya hiyo kengele ya notification, uweke all, ndo in case I upload anything, I'll be very categorical with my uploads. Sitacheza na simu yako na data zako. Kwa hiyo ubarikiwe man, lakini usisahau, let me remind you, toa hiyo sako mbaya, toa hiyo woga, fear, avoid the fear, just be a risk taker. Change what you are chasing. That thing you are chasing, if it's money, change it to your goal. Chase your goal. Stop chasing money. All right? Be your own boss. Number 4, be your own boss. Start working towards being your own boss, because that is the first step to financial freedom. Then the last and not the least, we just talked about avoiding unnecessary pressure. If you can't stretch beyond that angle, don't do it. Usitoke kwa single room until you are financially stable to attain or to live in a bigger house. Don't be pressured by social media or friends or peer pressure, please. Just avoid those things and it will help you big time. Let's meet in the next one. Big ups. Thank you for your time. Thank you for listening to me. Remember, this is James. This is Jamlas TV. We love you. I love you. Let's see you at the top. Bye bye.